Wangu sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu we, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Yeye atupenda, yeye atujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana. Yeye atupenda, yeye atujali, usifadhaike moyo, tulia kwa Bwana.
Nawasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Watu wanalo la kujisifia,
People have something to praise themselves with.
lakini mimi niliamua hivi, Mungu nisaidie,
But this is what I was told, may God help me.
hata nisikizwe nina nini,
For me to be listened to, what do I have?
hata nisifiwe nina kipi?
What do I have to be praised for?
Wengine wakisifiwa afadhali,
It's better for some to be praised,
lakini mimi sina kitu. Mimi
but I have nothing at all.
nikukuangalia wewe tu uliyekufa kwa ajili yangu,
It's just to look at you who died for my sake.
hilo tu.
Just that.
Amen.
Amen.
Mtu akinisikiza
If one listens to me,
yale ambayo Mungu amenipa,
whatever God has given me,
humwombea nikasema huyu ameajaliwa huyu.
I pray for him and say this one has been enabled.
Hata amenisikiza mimi akisema Mungu amenitumia, huyu amejaliwa.
For him to listen to me, saying God has used me, he must have been enabled.
Maana si kila mtu, si kila mtu.
It's not everybody.
Ndivyo Bwana Yesu alisema, hakuna ajaye kwangu
That's why the Lord Jesus said, there's none who comes to me
isipokuwa amevutwa na Baba.
unless he's been drawn by the Father.
Sasa ikiwa yeye Mwokozi yeye mwenyewe anasema hakuna ajaye kwangu,
Now if the Savior himself says there's none who comes to me,
hata mtu aache nyumba yake mpaka aje kwangu,
for one to leave his house and come to me,
aache kazi zake mpaka aje kwangu,
to leave all his works and come to me,
aache dhambi zake mpaka aje kwangu.
he forsakes his sins and come to me,
Maana dhambi zake anazifurahia sana,
because he's so very much pleased with his sins.
anaona ni nzuri hata kuliko Mungu.
He thinks they're better than God.
Leo aache aseme mimi naenda kwa Yesu, nimekata shauri usiku wa leo, mchana wa leo.
Today he forsakes them. And then he says, I'm going to Jesus. I've decided this night and this afternoon,
Huwa si wewe umevutwa na Baba wa mbinguni.
it's not you then who've been drawn by the Father.
Baba ndiye akuvutaye, na anayerudi nyuma na kuacha Mungu anavutwa na shetani.
It's the Father who draws you. And one who backslides and forsakes God is being drawn by the devil.
Lakini kuna mtu anakuja kwa Mungu, ni Mungu anamvuta.
But if you see one coming to God, it's God who has drawn him.
Je, unasikia kuvutwa na Mungu?
Now, do you feel like being drawn by God?
Kuvutwa na Mungu
Being drawn by God,
neno la kupendeza sana kuliko kuvutwa na watu.
it's more pleasant than being drawn by people.
Kuna mzee mmoja amekuja na machozi asubuhi,
There's one old man who came tearfully here this morning.
akasema mimi nilikosa akili,
He said, I lacked understanding.
sikupokea maagizo.
I didn't receive any commandments.
Ana watoto matajiri wamemwacha,
He has very rich children who have left him.
yeye amebaki yeye hapa Miracle.
He is remaining alone here at Miracle Church.
Watoto wake wote wameenda kwa Manda huko.
All his children gone to Manda there.
Na Manda alikuwa na sisi hapa,
And Manda was with us here.
lakini hakuvutwa hapa.
But he wasn't drawn for this place.
Na yeye alikuwa akiinua sana hii kanisa,
And he used to uplift this church very much,
akiambia watu funguo ina mchungaji.
telling people the key is with the pastor.
Yeye ndiye aliyepewa Bwana.
It's him who was given the key, sir.
Hata hatujui huko sasa na funguo ipi huko.
Now we don't know which key he has there.
Na alituinua kwamba funguo iko hapa,
And he uplifted us, saying the key is here.
iko hapa, iko hapa.
It's right here. It's right here.
Alipewa huyu huyu, alipewa.
This is the one was given. He was given.
Haya, akaiacha, sijui anafungua na nini huko.
And then he left. I don't know what he opens the doors with there.
Sisemi yuko, hata kama yuko hapa hata pigie simu.
I don't say why he's not here. Even if he's here, you can even call him.
Umwambie ile funguo ulikuwa ukituambia ina mchungaji.
You tell him how the key that you told us that the pastor has got it.
Sasa huko watumia ipi ndugu?
Now, which one do you use up there, brother?
Amen.
Amen.
Hakuna ajaye kwa Yesu.
There's none who comes to Jesus.
Na akisema hakuna Bwana Yesu aliangalia hii dunia akasema hakuna.
And if the Lord Jesus says there's none, he looked at this earth and said there's none,
Huyo mtu amevutwa na Baba.
unless one has been drawn by the Father.
Na Petro akavutwa na Baba.
And Peter was drawn by the Father.
Wakaulizwa maswali akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
They were asked questions, and he said, you are Christ, the Son of the living God.
Akaambiwa si wewe,
He was told it's not you, as the Father has revealed this to you.
ni Baba amekufunulia. Mambo mengine unaweza kuwa ni wewe,
And some other things can be for you.
una bidii za wewe, una juhudi za wewe, hata unakupinga kwa wewe,
You have your own diligence. You have your own effort. In fact, you have your own opposing.
lakini ukivutwa na Baba, neno la maana sana usiku wa leo.
But if you are drawn by the Father, it's some very important thing indeed. This night of today.
Amen.
Amen.
Na neno la kupendeza tena ndugu zangu,
And another pleasant thing, my dear brethren, God
Mungu tarajia makubwa,
expects great things.
maana una mambo mengi manyonge.
Because there's so many weak things.
Wengine wana mambo manyonge manyonge manyonge, huwezi wewe mwenyewe kuyaondoa.
Some have very many weak things. You cannot remove them on your own.
Tarajia ukija kwa mkutano kama huu, Mungu amekuleta yale mambo manyonge, umwamini hakuondolee.
Expect in such a crusade that God has brought you. And whatever weak things you have, you believe Him, and He'll remove them from you.
Yale usiyoweza wewe kwa akili zako na kwa bidii zako, yanawezekana kwa Mungu.
Whatever you can never do by your own understanding, by your own diligence, is very possible to God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza kutoka katika mkutano huu
You can get out of this crusade
kwa kuwa umetarajia
because you've been expecting.
Mungu akakupa kitu ambacho hungekiona dunia hii.
And God may give you something you never see on this earth.
Kama huna makao mazuri, huna maisha mazuri, huna maisha ya kusikitisha, ya kuhuzunisha,
If you don't have a good dwelling place, you don't have a good life, you are very sad and sorrowful life.
hata unajiuta, mimi nilizaliwa kwa nini?
In fact, you are regretting, why was I born?
Na Mungu aliniumba nikae hivi kwa nini?
Why did God create me to be like this?
Hayo ni mawazo yako, lakini Mungu anakuwazia mema.
That's your thinking, but God is thinking good things for you.
Amen.
Amen.
Kusoma Yeremia 29:11,
If you read the book of Jeremiah 29:11,
utoke kwa mawazo mabaya,
to get out of the bad thoughts,
mawazo kuwa baba alikuacha, mama amekuacha, mume amekuacha,
thoughts that say the father left you, mother left you, the husband left you, or maybe God has left you,
au mke amekuacha, au umefilisika, ni basi.
or maybe you're bankrupt and that's all.
Wengine wako humu wanauza vitu vya maana sana,
Some are here selling very important things.
wana haya wanaita mawe,
They have gemstones,
na hawapati soko.
and they don't get any market for them.
Tarajia utapata soko.
Expect they'll get a market from today.
Amen.
Amen.
Ukitoka hapa tuseme soko ni langu.
If you leave this place, say the market is mine.
Oh, soko ni yangu.
Oh, I've got a market.
Nikitoka hapa soko ni yangu, soko ni yangu. Oh, nilikuwa nimefilisika, lakini nikitoka kwa Mungu wa mwanzilishi mambo ni sawa. Oh, mambo ni moto moto.
Maana ndio Mungu amekuitia.
Because of other things God called you for.
Umeitiwa mazuri lakini yamefichwa.
You are called for nice things, but they're hidden.
Sije ukajivuna.
So that you may not be proud.
Mungu huficha.
God hides.
Kila wema wake anaficha.
He hides every good he has.
Baraka zake anaficha.
He hides his blessings.
Uponyaji wake anaficha.
He hides his healing.
Wema wote anaficha.
He hides his goodness.
Hiyo ndiyo njia ya Mungu.
That's God's way.
Sasa ukiamini, mlipuko, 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 mlipuko.
Now, if you believe, explosion, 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 explosion.
Unasema hata kumbe lilikuwa hapa.
And so this thing was right here.
Hata kumbe lilikuwa liko hapa.
So this thing was here.
Ila ngoja ukiamini, alafu utaona.
It's waiting for your believing. And then you see.
Hiyo ndio njia ya Mungu.
That's God's way.
Uamini uone.
You believe and see.
Amen.
Amen.
Ukitaka kuona ndio waamini,
If you want to see, then you believe.
unaambiwa huna heri.
You're told you have no blessedness.
Wewe huna heri wewe.
You are not blessed.
Lakini ana heri yule
But blessed is that one
aaminie ni yake kabla hajaona.
who believes the things are his before he sees them.
Shika ni yangu.
Now here you are.
Zingine unamchelewesha Mungu kufanya kazi,
Sometimes you delay God in working
maana hujakuwa na hakika hiki ni changu
because you're not sure that this is mine
kabla hujakishika au kabla hujakiona.
before catching it or before seeing it.
Unaamini kama ni nyumba ni yangu, maisha mazuri ni yangu, ni gari ni yangu.
You believe it's a house, this is mine. If it's a nice life, that's mine. If it's a motor vehicle, it's mine.
We tafuta msamaha wa dhambi kwanza,
Just look for forgiveness of sin and you get all these things.
tafuta msamaha wa maovu yako kwanza uliyoyatenda, hata umenyimwa kuamini, hata umenyimwa kupenda Mungu.
Look around for the forgiveness of iniquities first. Whichever you committed that you are not able to believe. You have been hindered from loving God.
Usafishwe kwanza na damu ya Yesu.
You are cleansed, first of all, by the blood of Jesus.
Kama vile mavazi yetu tumeenda kufua kwanza, ndio sasa tunasikia uzuri,
Just the way we wash our garments before we feel them good.
au unasikia vizuri, ndio ukisafishwa rohoni, Mungu anakukubali kwa kila jambo,
Then we feel very well. So if you're cleansed in your soul, God will accept you in everything.
maana anaona damu ya mwanawe imekusafisha.
Because he sees the blood of his son having cleansed you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kutarajia neno la maana sana.
Expecting is a very important thing indeed.
Kutarajia.
Expecting.
Tulikuwa hatuna mboga
We didn't have any relish and water.
na maji.
What?
Leo nimeona lori kubwa limejaa maji hapa.
Today I've seen a very big lorry here full of water.
Mbeleni ilikuwa hatuna uwezo wa kitu kama hicho.
We were not able to do such a thing before.
Lakini leo malori ya maji hata akaja 100 tunayalipa.
But today, the water tankers can come here. Maybe 100 of them, we shall pay for them.
Tunayalipa. Hiyo lori moja hiyo 20,000.
One lorry is 20,000 shillings.
Sivyo?
Isn't it so?
Elfu ngapi? Mawili 20,000. Yale gari yaliyokuja mawili 20,000.
Those ones you sing. Two of them is 20,000 shillings.
Ambayo mbeleni hata hilo peni la kutoa hapa kanisani hatuna.
But before that, we couldn't have 10 cents to pay at the church here.
Mimi Mungu alinituma
But God sent me
nikija hapa Jumapili siku hizo,
while coming here on Sunday. Those days.
na nikawa na sumuni mfukoni.
And I had 50 cents in my pocket.
Mungu akanituma enda ukatoe.
God sent me saying, go give it out.
Nilitokwa na jasho jingi sana.
I sweated very profusely indeed.
Nikakubali ni kweli, hiyo sauti ni kweli, si mbaya, lakini Mungu mimi sina hiyo, niliyo nayo ni hiyo tu.
I agreed, it's very true. That voice is quite true. It's not bad, but God, I don't have anything else other than that 50 cents only.
Nikasikia kaenda ukatoa,
I felt again, go give it out.
nikasikia enda ukatoa.
I had again, go and give it out.
Nikakumbuka kule moyoni,
I remembered in my heart,
ukitaka kufanya jambo na ukiona ni vita, una vita,
if you want to do anything and find it's a war, that war is not in vain.
hivyo vita si bure, kuna baraka.
There must be a blessing somewhere.
Wakati sadaka zinatolewa,
When people are giving out their alms,
kikapu kilipita mbele yangu,
and the basket came in front of me,
nikasema nanifwe,
I said, let me die.
Kumbe ni neno la Bwana kuwa mwaminifu hata kufa.
And yet, it's the word of the Lord to be faithful up to death.
Nilipotimiza hilo na nifwe, sikufa katika umasikini, bali nikawa tajiri mpaka leo nina ng'ombe za grade.
When I fulfilled that thing, let me die. I didn't die in poverty, but I became rich, and even today I was some graded cattle there.
Kutoka kwa sumuni,
From 50 cents, from 50 cents.
kutoka kwa sumuni. Na ndivyo hivyo nakwambia tarajia, kwa sababu huna chochote, una kitu kidogo pengine.
And that's why I'm telling you to expect. Because you don't have anything. Maybe you have a very small thing.
Katika mkutano huu una kitu kidogo sana,
Maybe you have a very small thing in here.
Hata tena unasikia au una kitu kikubwa, na unasikia ufanyie kitu hapa hii kanisa,
And even if you hear that, maybe you have a big thing. And you feel like doing something for the church here.
na shetani anajua ukifanya hilo neno utamshinda, kesho hutakuwa wewe yule ulivyo.
And the devil knows, once you do that thing, you'll overcome him. That you won't be the same tomorrow as you are now.
Unasikia mtingisho kule moyoni, mtingisho.
You hear a lot of shaking in your heart. Shake up.
Wewe ukifanya hili baadaye, wewe ukitenda hili ni sawa, lakini baadaye
Now, if you do this, how about later? If you do this, it's all right. But how about after that?
shinda shetani kwa hilo.
Overcome the devil in that thing and obey the Lord.
Utii Bwana. Msukosuko huo, msuko huo una kila mtu dunia hii.
And that pushover, that push up you have, everybody has got it on this earth.
Na ili upate kikombe cha zawadi
And you get that cup of a reward.
inapewa washindi.
It's given to the victors.
Amen.
Amen.
Pewa ushindi.
You're given if you're a winner.
Baadaye utashukuru Mungu sana.
After that, we'll be so grateful to God indeed.
Amen.
Amen.
Rimba alisema alisikia sauti ya kutoa nini ndugu?
Rimba said he had a voice to give out what, brother?
Radio.
A radio.
Nikamwona huyu ananyapanyapa na sauti nyingi zinamwambia uenda wapi?
I saw him coming with so many voices telling him where you're going to.
Rimba wewe, watoto wako wana starehe kila siku.
Rimba, Rimba. Your children have luxuries every day.
Unaondoa starehe ya nyumbani.
You are removing the luxury of the house.
Rimba akapinga adui.
Rimba opposed the enemy.
Sikwambii sije ukawinda anakaa wapi.
I'm not telling you unless you hunt for where he stays.
Hallelujah. Kwa hivyo imani ni kutarajia
Hallelujah. Therefore, faith means expecting
mambo usiyoyaona halafu uyaone.
things you don't see. And then you see them.
Yeremia tusome halafu twende kwa lingine lile Mungu ametupangia usiku wa leo.
We read the book of Jeremiah and go to something else later. God has told us this night, night of today.
Mimi muomba Bwana nijalie la kuanzia na kumalizia,
I keep praying to the Lord, enable me to have something to start with and finish up.
maana sina langu na Mungu nijalie mwanzilishi akanipa.
Because I have nothing of my own, and God of the Founder always enables me and gives it to me.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Mahala popote weka neno hili.
Wherever you are, keep this word.
Unakaa Uganda, unakaa Tanzania, Kenya hii.
Maybe you dwell in Uganda, maybe in Tanzania, keep it.
Achana na maneno ya watu ndugu yangu.
Do away with people's words, my brother.
Watu wanasema mengi sana pengine kwako.
People do say so many things, it may be to you.
Wanasema mengi hata kwa kanisa letu, hata kwa imani yetu hii Mungu ametupa.
They say so many things to our church and the faith that God gave us.
Lakini linalotufanya hata tuwe paka saa hii,
But the thing that makes us be here, even at this time,
njaa iko kwetu hapa sana.
there's a lot of famine at our place, yes.
Hata kuwa na kundi hili wawili wenyewe tu huwezi.
Now, having such a group here, only two, you can ever manage them.
Hapa kwetu wakati huu maji ni shida, saa ingine moto na katika katika, chakula, mboga, nchi imekauka, hata hakuna mboga mahali popote.
But at our place, at this time, it's a problem to get water. Sometimes the electricity is switched off, food, relish. The land is so dry that we cannot get any vegetable anywhere.
Lakini Mungu akatuamuru tuwe na mkutano vivyo,
But God commanded us to have a crusade all the same,
tusiache kukusanyika, maana ndiye aliyesema
that we may not stop assembling, as he said.
neno tutakula nini si letu.
Now, what we shall eat, that's none of our business.
Kwa kuamini hivyo, bila kuona, tumeona viazi vimekuja,
But believing the thing without seeing, we have seen potatoes coming to us.
Tumeona makabeji yamekuja, tumeona magunia ya omena yamekuja,
We've seen cabbages coming to us. We've seen bags of manna coming all along to us.
tumeona mchele umekuja, tumeona sukari zimekuja, tumeona vitunguu vimekuja, hata malimao, kila kitu kinaingia na vinazidi kuingia.
We've seen rice coming to us. We've seen so much sugar coming to us. We've seen onions to come to us. Even lemons. Everything is entering and continuing to enter here.
Nikaona mwingine anatutafuta atupe ng'ombe ya mboga.
I saw one looking for us to give us a cow for relish.
Nikifika kule kwangu nasikia vibeberu vya mbuzi.
When I got to my place, I had some he-goats making the noise there.
Oh. Kasema hizo ni mboga hizo, zinasema yeah, tuko hapo.
I said, that is relish. They say, okay, we are here, we are here.
Kamwambia mzee Ashono, wengine wako hapa wanajiambia wenyewe tuko.
I told them they are sure no, there are some here telling us that they are there.
Akasema zitanyamaza sasa hivi,
He said they'll keep us quiet right now.
zipigiwe matari na kwaya na kuimbwa vizuri.
And then people play tambourines and the choir will sing very well.
Unaona, Mungu anasema mimi nawaza mpate mboga,
You see? God says, what I'm thinking for you is that you get some relish.
tena nawaza mpate maziwa, tena nawaza mpate kila chakula.
And I'm thinking for you to get some milk. And I think for you to get every type of food.
Mungu anatuwazia mema,
God is thinking well for us.
si mabaya.
Not bad things.
Mawazo yake si kama yangu na yako.
His thoughts, they're not like mine and yours.
Mawazo yake yeye si mafupi kama yangu na yako.
His thoughts, they're not as short as mine and yours.
Mawazo yake yako juu, yetu yako chini sisi, na njia zetu ziko chini.
His thoughts are very high above there. Ours are very far down here. And we put everything down there.
Lakini mawazo ya Mungu yako juu na njia za Mungu ziko juu.
But God's thoughts are go above there. And God's ways are above there.
Tuwaze kama Mungu.
Let's think like God.
Umasikini, acha kuwaza shida zako.
Poverty. Now stop thinking about your problems.
Mungu amekuleta hapa, anakuwazia mawazo ya amani,
God has brought you here. He has good thoughts of peace to you.
si mabaya.
Not evil things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukae mkutano huu ukijua Mungu anakuwazia mema, dada.
You be in this crusade, knowing that God is thinking very well things for you, my dear sister.
Hata kama una ugonjwa wa kusikia kufa,
Even if you have a disease that feel like dying,
huo ni ugonjwa, si kufa.
that's a disease, it's not death.
Mungu alikuleta upone.
God brought you here to be healed.
Amen.
Amen.
Zile pumu unazisikia kila siku, tarajia mkutano huu ni wa kumaliza hizo pumu,
The asthma I feel every day, expect this crusade, you'll finish up your asthma.
ziende kabisa.
It will go completely.
Hata useme mimi nilikuwa na pumu, nilikuwa na pumu, nikawa na TB, nikawa na jikuna, nikawa naoza, nikawa ndila, nikawa tasa.
And you'll say, I had asthma. I had asthma. I had tuberculosis. I was crushing myself. I was rotting somewhere. I was important. I was barren.
Tarajia hayo yote Mungu amalize mkutano huu.
Expect that God will finish all those things in this crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakwambia mawazo ya Mungu si yangu.
I'm telling you about the thoughts of God, not mine.
Tusomee mawazo ya Mungu.
Read for us about the thoughts of God.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think toward you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Amen.
Amen.
Chochote kilicho dunia hii
Whatever is on this earth
ni mali ya Mungu.
is the possession of God.
Mungu anakuwazia uwe na hiki
God thinks for you to get this thing and have this thing and possess this thing.
na uwe na hiki na uwe na hiki. Ukiona unafungika fungika na hivyo, sikiza ujue wewe ni mdhambi, maana Mungu hasikii mwenye dhambi.
If you find you're bound, be forgetting those things. Now listen. You know that you are a sinner because God doesn't hear sinners.
Hujakuwa mwana wa Mungu, utapataje vya Mungu?
You have not become a son of God. How will you get anything from God?
Ndio umeletwa utafute kuwa mwana wa Mungu leo.
That's why you've been brought here to seek to be the son of God today.
Nasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
It says all those who received him, he gave them the power to be made children of God.
Walimpokea kwa nini?
Why did they receive him?
Walimpokea awasamehe dhambi zao na maovu yao.
They received him to forgive them of their sins and their iniquities.
Kisha kusikitika na uovu wako na dhambi zako
Now be sad because of your weakness, of your iniquities, And be humble before God.
na kunyenyekea mbele za Mungu, Damu ya Yesu itakusafisha.
The blood of Jesus will cleanse you. Now then,
Sasa una kibali cha kumuuliza Mungu chochote utakacho, maana umwana wa Mungu.
you have the certificate to ask from God for whatever you want, because you are now a son of God.
Lakini kabla hujampokea Bwana Yesu, wewe utapiga kelele tu Mungu akusikie,
But before receiving the Lord Jesus, you just shout, but God won't hear you because you haven't got the certificate yet.
maana hujapata kibali. Lakini unaweza kupata kibali leo usiku huu.
But you can get the certificate today, this night.
Wahubiri wako hapa, watafuta, waambie ndugu, niombeeni.
Preachers are here. You seek them and say, brother, pray for me.
Tangu nije, tangu jana mimi sina amani.
From the time I came yesterday, I have no peace.
Maana mwenye dhambi hana amani.
Because any sinner has no peace.
Dhambi hufanya mtu asiwe na amani.
Sins make one to have no peace.
Hata ukala na ukanywa na kuvaa, amani huna.
Even if you eat and drink and wear, and you're a sinner, however much wealth you may have, you don't have any peace because you're a sinner.
Hata kama una mali ngapi, amani huna. Maana mdhambi. Kuna amani kwa wabaya, asema Mungu.
There's no peace to the wicked, says God.
Lakini ukipiga magoti leo ukisema ni mimi ndimi wa kwanza niliyekoseka, damu ya Yesu itakusafisha na utabadilishwa uitwe mwana wa Mungu.
But if you kneel down today and you say, it's me, I'm the very first one who was misguided. The blood of Jesus will cleanse you and will be transformed and be called the Son of God.
Ukipiga goti ukiuliza lolote, Mungu anakupa.
So when you kneel down to ask for anything, God will give you.
Hata ukiombewa na mhubiri, maombi yanaenda huko,
Even if you're prayed for by a preacher, the prayers will go straight on to him.
maana mhubiri ni wakili wako.
Because the preacher is your advocate.
Unasema, Bwana, angalia huyo amekupokea,
He'll say, God, now look at this man who has received you.
msikie kwa ajili yangu Bwana.
Hear him for my sake, sir.
Na Mungu anakupa haja za moyo wako.
And God will give you the desires of your heart.
Tarajieni makubwa ndugu zangu,
Expect great things, my dear brethren, and they'll be yours.
naye atakuwa yenu. Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Sasa turudi kwa somo letu,
Now let's go back to our lesson.
Ibrania
The book of Hebrews,
13:16.
chapter 13, verse 16.
Neno la jana, tusiache kukusanyika pamoja
Yesterday's word, that we should not stop assembling together
na kuonyana na kuzidi kufanya hivyo.
and exhorting each other and continue doing that.
Neno hili missionary mwanzilishi wa kanisa hili alilisimamia sana,
The missionary, the founder of this church, really guided this word.
na ndio natuona vile tulivyo.
And that's why you see us as we are.
Hakutoka kwa hilo neno mpaka kaaga dunia hii.
He never got out of this world and he passed away from this earth.
Na alikuwa akiuliza watu, wewe ambaye umeacha kukusanyika na wenzako pamoja,
And was asking people, you who has stopped assembling with others here,
nipe hilo andiko na mimi nami nisome niwe hivyo.
give me that scripture so that I may read it and be like that.
Hawamupi, maana hakuna.
They won't give him because there's none like that.
Nipe lile neno likufanyalo wewe unakataa kukusanyika pamoja,
Give me that word which makes you that you're refusing to gather, to assemble together, so that I may follow that one.
nami nifate hilo. Hawakumupa mpaka akaenda mbinguni, na hata leo hawana, na hata kesho hawana.
They didn't give him until he went to heaven. And even today, they don't have it. And they won't have it tomorrow either.
Ukimwona mtu yoyote, hata kama ni mhubiri anafufua wafu,
If you see anyone, if you see a preacher who is resurrecting the dead, he'll resurrect the dead.
anafufua wafu, lakini mbona wewe unapinga neno kukusanyika pamoja?
But why? You're opposing this thing, assembling together.
Huyu mtu ana maneno huyu ambayo yakija kwa umoja atatambulika.
This man has something wrong. So when he comes to the unity, he'll be told about him.
Yeah.
Yes?
Turudie tena hilo la jana alafu tuje kwa hili.
Let's repeat yesterday's word and come back to this one.
Huyu mtu akianza tabia zake mbovu mbovu tu,
This man, when one starts his own bad habits,
unamwona, unajua Mungu yuko kila mahala.
you say, God is everywhere.
Anakuwa kama yule sungura.
He'll be like the hare.
Alisemaje yeye sungura?
What did he say, the hare?
Mimi kila mtu anamjua alisema.
Because everyone knows what he said.
Alisema ni mbichi.
He said these things are unripe.
Na huyu ambaye anakataa kukusanyika na wenzake ana maneno.
And this one who is refusing to assemble with others has something wrong.
Ana maneno.
He has something wrong.
Tusiache kukusanyika pamoja.
We should not stop assembling together. Yeah?
Kama ilivyo desturi ya wengine.
As it is the manner of others.
Maana hata sungura naye
Because even the hare,
wa dunia wanasema alialikwa katika mkutano mkubwa sana.
the world people say he was invited in a very big meeting.
Wanyama wote, wahubiri wote
And all the animals and all the preachers
wenye pembe.
who had horns.
Basi
Okay.
sungura naye akaambiwa, na wewe utakuwepo.
The hair was told, you'll be there as well.
Hata kiti chako kimewekwa hapo jukwaa tayari,
In fact, your chair is kept at the pulpit already.
lakini wanaokwenda hapo ni wenye pembe.
But those going there must have horns.
Asema mambo kidogo hayo, akaweka lami ile ngi.
He said that's a very small bit of a thing. He put some with tarmac on his head.
Sasa tujue mkutano ulikuwa unangoja bwana nani,
Now, I don't know what that meeting was waiting for.
na jua limeanza sasa.
And that the sun has started growing very hot.
Haya,
Okay?
pembe za wengine zinaanza kuanguka.
Then other people's horns were starting to melt.
Lakini pamoja na hayo alikubali kwenda kwa mkutano,
But together with that, he accepted to go to the meeting.
akashindwa na pembe tu.
He was only defeated by the horns.
Hayo ni ya dunia, nakwambia ili unielewe tena.
Now, those are things of this earth. I'm telling you so that you may understand me.
Kwa hivyo tusomee
Therefore, pray for us.
Waebrania 10:25 alafu 13:16.
Hebrews chapter 10, verse 25. And then 13:16.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching.
Wako ndugu wapendao Mungu sana,
There are brethren who love God very much,
na wahubiri wenzetu wapendao Mungu sana,
and our fellow preachers who love God very much,
lakini wanashindwa na hili neno kukusanyika pamoja.
but they are defeated by this thing, assembling together.
Na kwa kuwa wameruka la Mungu,
And because they have jumped out of God,
kwa makanisa yao kuna upungufu mwingi.
there's so many deficiencies in their churches.
Lakini missionary alisimama hapo na akatuacha hapo, na sisi tungele hapo, na tukashukuru Mungu tunazidi kufanya hivyo.
But missionaries stood there, and he left us there, and we are still there. And we're so grateful to God. We're continuing doing that.
Amen.
Amen.
Tunazidi kufanya hivyo kwa kuwa ni Mungu ndiye alisema.
We're just going on doing that. Because God who said it.
Sasa tunaona kila siku tunazidi, tukija kesho tunazidi.
Now we find every day we're continuing. If we come tomorrow, we're continuing.
Amen.
Amen.
Hata jana tulikuwa na mkutano, kwa kufanya hivyo jana tukazidi, na leo atatusaidia tena tuzidi, na kesho asubuhi tutazidi, na kesho jioni tutazidi kufanya hivyo.
But yesterday we had a service here. By doing that, we increased yesterday. And today if we go on, we continue. And tomorrow morning we shall continue doing it. And in the evening we shall continue doing it. Doing that.
Na huku kuzidi kufanya hivyo, Mungu anasema kazi yenu si bure, kutatokea jambo tu,
And when you do that a lot more, God says your work is not in vain. Something will surely come up.
hata pasipopona patapona, lisilookoka litaokoka, lisilofunguka litafunguka, kwa kuzidi kufanya hivyo.
And if there's a place that cannot be healed, will be healed. If there's anything that cannot be saved, will be saved. If there's anything that cannot be unbound, it will be bound. We do more of that.
Hakuna kupunguza kufanya hivyo,
We don't reduce doing that.
kuzidi kufanya hivyo.
We do more of that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe uchoke uende ukae, ukija tunazidi kufanya hivyo.
Maybe you get tired and go. You go stay there, but when you come, we continue doing that.
Haleluya.
Hallelujah.
Uende ukajenge makanisa yako umalize,
You go and build your churches and finish up.
upate misaada yako ya kutoka kila mahala. Haya, sisi tunazidi kufanya hivi.
You get your aids from everywhere, that's all right. But we're continuing doing that.
Hilo la ukoo.
Now that one saves.
Maana mahala uhubiriwe, uombewe, lakini hakuna anayekuonya wewe unakaaje na mumeo,
Because any place where you are preached, you are prayed for, but there's none who warns you and asks you how you stay with your husband.
wewe unakaaje na mkeo.
How do you stay with your wife?
Hakuna.
There's none.
Ni kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, kufunga na kuomba.
There's fasting and praying, fasting and praying, fasting and praying.
Na kumbe ungekuja ukasikiza, ukasikiza tena, ukasikiza tena, ukasikiza tena, Mungu Hata acha mkutano uishe huu,
And yet, you would have come to listen and listen again and listen again and listen again. God Will never make this meeting come to an end.
unaletewa lako ni hili, unasumbuka kwa hili.
Yours will be brought and say, this is it. You're suffering because of this thing.
Haya, ona mhubiri hapa, unaondoka mkutano huu, hata ukienda nyumbani, hata majirani watashangaa, ulikula nini huko wewe?
Okay, see a preacher here. You leave this who said, so when you go back home, even the neighbors will be amazed. What did you eat there?
Kumbe ulizidi kufanya hivi.
And yet you continue doing that.
Haleluya. Kwa hivyo unasumbuka hapa, wewe unasumbuka si bure.
Hallelujah. So you're suffering here. Your suffering is not in vain.
Hili neno kuzidi huna,
You don't have this thing like doing it more.
huna kabisa.
You don't have anything like doing this some more.
Hapa paponi, hapa paokoke.
Even if you get healed, even if you're saved,
Umasikini ni ule ule, ni ule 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 ule.
the poverty remains the same. The poverty remains the same.
Watu wanazidi kushirikia pamoja kwa kutoa, wanazidi kushirikiana pamoja kwa kuungama laana za dhambi za kila aina,
The people are continuing having fellowship together by giving out. They go on having fellowship together to confess the curses and sins of every type.
hata kama ni ile nyekundu.
Even if that one is so red.
Ndugu dada, nasikia kuitamka kwa mhubiri wake,
Brother and sister feels like uttering it to his preacher.
kwa kuwa ametimiza, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi.
Because it's fulfilled. Confess your sins one to another.
Amezidi kufanya hivyo kuungama,
Has gone on doing that, confessing.
anazidi kutakaswa na damu ya Yesu, anazidishwa kutakaswa,
Will be cleansed a lot more by the blood of Jesus, a lot more and more.
atasafishwa hata lingine ambalo alisafishiki huyu mtu.
He'll be cleansed from something that can be cleansed from this man.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi zamani tulikuwa tukaenda mtoni na magongo yetu,
Sometimes back we used to go to the river with our sticks.
maana hapa hapa patikati mkono haufiki,
Because you can never get to the back of your body.
na mwaga maji. Mwingine ni kwenye mti wenyewe,
You put on the... Some go to the trees and scrub themselves with a tree.
na anaimba tu,
And he's singing there, scrubbing himself.
yuko kama nguruwe,
He's like a pig.
kusudi kisichotoka hapo kitoke.
So that if there's anything that doesn't want to get out of that place, that may get out.
Tena anazidi kufanya hivyo.
And he continues doing that.
Hii ngozi itatakasika hii, na kama dhambi imeshika rohoni, lakini unazidi kuungama, unazidi kufanya hivyo, huonei haya Injili, unazidi kufanya hivyo.
Now this skin will be cleansed. And the sin is right in the soul. But you continue confessing. You continue doing that. You're not ashamed of the gospel, you continue doing that.
Hata kama ni uzinifu ulizidi na nani, wewe unazidi kufanya hivyo, wewe unazidi kufanya hivyo, utakuwa mwingine.
Even if there's adultery, you commit adultery with anybody, and you continue doing that, you continue doing that, you'll be different.
Haleluya.
Hallelujah.
Usizidi kuchukia ndugu yangu,
Do not continue hating your dear brother.
usizidi kulaumu,
Do not continue blaming.
usizidi kutokupenda watu,
Do not continue not loving people.
usizidi kutosamehe jirani yako.
Do not continue not forgiving your neighbor.
Hapana, tunakusanyika tuzidi.
You know, we gather together that we may continue.
Kama huachilii mtu, tunaonyana, we mbona huyu umwachilii huyu?
If you cannot pardon anybody, we exhort each other and say, why don't you pardon this man?
Una hukumu wa ndugu kwa nini wewe?
Why do you keep judging brethren here?
Hujui wewe nao utahukumiwa ndugu.
Don't you know you'll be judged, brother?
Usihukumu, usije ukahukumiwa ndugu.
Don't judge. So the man will be judged, brother.
Usilaumu, usije ukalaumiwa ndugu.
Don't blame. That the man will be blamed, brother.
Basi tunazidi.
Then we continue.
Jumapili tunazidi, Jumatano tunazidi, ukija katikati ya wiki tena tunazidi.
We continue on Sunday. We do that more on Wednesday. When you come in the middle of the week, we do a lot more of that.
Unakuta mhubiri hata ndio anaanza upya, ameshiba chai na mikate na mfunga tai tena nazidi.
You find a preacher full of bread and butter and is continuing doing that.
Maana ile siku inakaribia kwenda mbinguni.
Because that day to go to heaven is approaching.
Mungu anaweza kukuita wakati wowote.
God can call you at any time.
Kaa kanisa, fata kanisa, hata kama liko mbali, lakini kuna wandugu wanazidi kufanya hivyo katika ujumbe huu.
Be in the church. Follow the church. Even if it's so far. But the brethren who do a lot more of that in this message, don't stop going to that church.
Usiache hilo kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Usiache hilo kanisa.
Don't leave that church.
Hilo kanisa ambalo limekanyaga hapo kuzidi.
That church is stepping on that place that's continuing.
Amen.
Amen.
Hilo kanisa hilo, hata kama hujaona baraka za Mungu utaziona.
That church, even if you haven't seen the blessings of God, you'll see them.
Watu wanaozidi kufanya,
People who continue doing that.
sio wanaopungua, wanazidi kufanya hivyo.
Not those who are decreasing. They go on doing that.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu wewe mtu ambaye anafanya hivyo unamchukia,
And then you hate that one who does that.
unasema huyu naye amezidi sana huyu.
You say, this is too much now.
What?
Ukienda hapo unaulizwa mambo yote.
When you go there, you ask of all those things?
Hapana, mimi nafuata kwa wale vuguvugu wale.
No. You go to the lukewarm ones.
Fata mtu azidie.
Follow one who is continuing.
Kama ni moto uzidi kuwa moto kweli kweli.
If his fire continue being that hot.
Twende kwa Ibrania 13:16.
They go to the book of Hebrews 13, verse 16.
Je, tuko pamoja?
Are we together then?
Na habari njema kwenu usiku wa leo.
I got some good news to you this night.
Kuzidi kufanya hivyo.
Continue doing that.
Chukua hiyo nayo ni funguo hiyo.
Take that one. It's a key.
Usiipoteze.
Don't lose it.
Amen.
Amen.
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
But to do good and to communicate, forget not. For with such sacrifices, God is well pleased.
Kitabu cha Ibrania, Mhindi mmoja alisema hicho ni kigumu mno.
Book of Hebrews, one Indian said that is too hard.
Ilisimamia kanisa sana.
That one guided the church very well.
Kuleta watu pamoja.
Bringing people together.
Kuleta watu pamoja.
Bring people together.
Hawa watu walipata shida hawa.
These people had problems,
Kwa imani yao walijaribiwa sana.
but their faith were tried very much.
Hata kina Rahabu wako hapo hapo hapo.
The people are like Rahab were there.
Akina Musa wako hapo hapo hapo.
People like Moses are right there.
Kitabu cha mabingwa wa Injili ya ufalme wa Mungu.
It's a book of opponents of the gospel and the kingdom of God.
Jinsi watu walivyovumilia.
How people persevered.
Wakafika mahala wakawa wamesahau.
They reached to a point they had forgotten.
Si nyinyi mlibarikiwa kwa kutenda mema?
But were blessed through doing good.
Mbona leo mmegeuka mwatenda mabaya?
Then why have changed today doing bad things?
Ikawaregeshe watu wa Mungu.
It returned the people of God.
La kwanza, sadaka inayopendeza Mungu, yule asiwe na lake na yule asiwe na lake.
Very first thing, the sacrifice that pleases God. That one to have nothing of his own, and that one to have nothing of his own.
Hapana, kupendeza Mungu.
No. Pleasing God.
Umepona, umebarikiwa, mwongofu sana.
You healed, you're blessed, you're so saved.
Lingine ni hili, msiache kushirikiana pamoja.
This is another thing. Do not stop communicating together.
Linasemaje?
What does it say?
Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
But to do good and to communicate, forget not, for with such sacrifices God is well pleased.
Msisahau kutenda mema,
Do not forget to do good.
na tena mkisha kutendayo mema, lingine kushirikiana.
And then after doing the good, another thing, communicating.
Amen.
Amen.
Kwa imani hii nimeona watu wakisaidika sana kwa mambo mengi magumu, hata wengine wangekufa.
In this faith, I've seen people getting so much help indeed. In so many hard things, some would have died, in fact.
Tuko hapa Marekani, tunapokea simu kutoka Tanzania, Kenya, Uganda.
We at Mariakani, we receive phone calls from Tanzania, Kenya, and Uganda.
Wanashirikisha shida zao,
They communicate here all their problems and their bankruptcy and their poverty and their backsliding and their getting spoiled and their destruction, their hatreds, all their murmurings, all their blaming each other.
kufilisika kwao, umasikini wao, kurudi nyuma kwao, kuharibika kwao, chuki zao, manunguniko yao, kulaumiana kwao. Mungu anawapa jibu, wanapona.
God gives them an answer, they get healed.
Kuna wandugu hata siwajui waliko.
Their brethren whose whereabouts, I don't know.
Nimemwona mwingine, ilikuwa ni Jumanne,
I saw one, I think it was on Tuesday.
nikamuuliza, mimi niko kama wewe msichana, nilikuona mahala.
I asked her, I think I saw you somewhere, girl.
Sema
She said, yes.
mimi nakufahamu,
I know you. Yeah.
wewe ni askofu wetu mkuu.
You are our great bishop here.
Mbeo, mbona mimi
I see. Then why?
nakuona kwa mbali sana?
I see you very far off.
Akasema inawezekana kwetu ni Kitale.
She said, it's possible our home is at Kitale.
Mamangu akataja jina la mama yake ikamkumbuka,
My mother, she mentioned her mother's name and I remembered.
hata yeye naye ikamkumbuka.
In fact, I remembered her as well.
Nilimwacha mtoto sana.
I left her while she was very young indeed. Are you married?
Umeolewa? Akasema hata nimekuwa mtu Kubwa.
She said, not yet. She's become a very big girl now.
Hata angefaa awe na nyumba yake.
In fact, she ought to have her own house now.
Unaona wengine wasichana humu wamekaa muda mrefu sana.
There are certain girls here who have stayed here for a very long time.
Wengine wa ndugu humu na wamama humu, lakini ushirikiano hawana.
There are some brothers here and some ladies in here, but they don't have any fellowship at all.
Ni watu tu nashiriki kanisa, lakini ushirikiano mhubiri, ushirikiano na kiongozi wako huna kabisa.
The people who come to the church, but communicating with the preacher, fellowship with their leader, you don't have it at all.
Na wewe masikini mpaka kesho usipogeuza.
And you remain poor until tomorrow if you don't change.
Huna kitu.
You have nothing.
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 Mkutano wa Mungu amekuleta
Now God has brought you to this crusade.
uvunje.
You break off.
Mama moja yuko huko Tanzania,
One lady in Tanzania,
Lujewa sijui ni wapi.
Rujewa, I don't know where it is.
Yule mama yangu anakaa wapi?
Where does the mother stay? Rujewa? Mbeya.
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 Anasema mimi, Bwana asifiwe sana mwanangu,
She says, may the Lord be praised, my son.
hutaniona maana juzi niliugua sana, hata ile afya yangu kaniona saa hii sio ile,
You'll never see me because I suffered very bad the other day. In fact, my health has changed now. It's so bad.
lakini kwa maombi nimepona.
But by prayers, I'm healed.
Hata mhubiri akatia tumaini kwamba yeye amepona.
The preacher gave her the hope that she's healed.
Unaona,
You see?
tusiache kuwa pamoja, maana hii inaitwa ni sadaka inayopendeza Mungu.
She not stop being together. Because this one is called, it's a sacrifice that pleases God.
Sasa wewe una tabu, maana hupendezi Mungu.
Now you are in trouble because you don't please God.
Unapoficha hali zako hupendezi Mungu.
Whenever you hide your state, you don't please God.
Unapoficha mambo yako hupendezi Mungu.
Whenever you conceal your affairs, you don't please God.
Ndio umeleta mkutano huu uamue kupendeza Mungu,
That's why I brought you this crusade, so that you may decide to please God.
utakuwa umefaulu.
You'll have succeeded.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wataka kuacha mkeo, wataka kuacha mumeo, wataka kutoroshwa msichana, njoo pole pole.
You want to leave your wife? You want to leave your husband? You want to elope with a girl? Come very slowly.
Mimi nimeingiwa na kitu kigeni chenyewe hata si cha kuokoka.
I say something very strange has entered me. It's not of salvation.
Mimi na shida hata hivi naenda mburugani, nasikia kurudi nyuma, utapewa neno la kukupeleka mbele.
I have a problem. Right now I'm going to soothsayers. I feel like backsliding. You'll be given a word to take you forward.
Hatuko katika kusanyiko kuhubiri watu kesho wache kuokoka.
We're not in a gathering to preach people and tomorrow they forsake salvation. We gather together so they may be edified.
Tumekusanyika ili ujengwe. Ukitoka hapo uko imara kiroho na nje pia.
When you live here, you are very firm, spiritually and outside as well.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiku dada moja juzi nasikia simu inalia.
At night, one sister, I had a phone call. Yeah?
Una nini?
What's wrong with you?
Nafa.
She said, I'm dying.
Nafa.
I'm dying.
Una nini?
What's wrong with you?
Nafa.
I'm dying.
Tumbo lauma sana.
I'm very serious stomachache.
Nafa.
I'm dying.
Nafa.
I'm dying.
Si amekufa huyu.
Then she was silent. No, she's dead now.
Hata asemi niombe.
She didn't say, pray for me.
Hapana.
No, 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 no.
Ananieleza kufa tu.
She was only mentioning about death, telling me about her death and death, dying.
Kufa tu. Kufa tu. Kufa tu. Lakini amenishirikisha kufa.
But she has been in fellowship with me, the dying.
Amesema kama Bwana Yesu aliambia wanafunzi wake,
She has spoken like the Lord Jesus. He told his servants and disciples,
nina huzuni kiasi cha kufa.
I'm so sorrowful that I feel like dying.
Nina huzuni kiasi cha kufa.
I have so much sorrow to the point of death.
Tuombe pamoja.
Let's pray together.
Huyo dada akasema hivyo.
The sister said that.
Niliondoka polepole kitandani mwangu.
I left slowly from my bed.
Basi nikaenda nikaomba mpaka nikasikia jasho lanitoka.
Then I started praying until I started sweating.
Wewe ni Mungu wa kuokoa.
You are God who saves.
Wewe ni Mungu wa kuokoa.
You are God who saves.
Na kwa kuwa wewe ni Mungu wa kuokoa, huyu dada hata kama amefanya dhambi ipi, msamehe.
And because you are God who saves, whatever sin that sister has committed, please forgive her and save her.
Msamehe na umuokoe. Na pepo wa mauti ninakuamuru, pepo wa kifo, utoke, utoke.
And the devil of death, I'm commanding you, the devil of death, you get out. You get out.
Nikarudia utoke, utoke.
I repeated, you get out. You get out.
Nikarudia hata mutoke, mwengi mutoke, mutoke.
I repeated and I said, you get out. You are so many, get out. You get out.
Nikarudi nikajituliza.
I went back to my bed and slept.
Asubuhi nikija hapa,
When I was coming in the morning,
hata yuko humu kanisani.
she was in fact inside the church.
Nikamwambia Mimi nilikuwa nangoja ripoti ya kuwa kuna dada amekufa.
I told her I was waiting. I report that there was a sister who is dead.
Sasa kasisi aende akazike,
So that a preacher may go and bury her.
kwa sababu ile sauti ilikuwa ni sauti ya kuaga umeenda.
But that voice, it was the voice was saying, goodbye, I'm going.
Sema hata ni mimi nilikupigia simu.
She said, no. It's me who called you on phone.
Ndiyo mimi.
It's me.
Nilikuwa nimetokwa na damu nyingi na nyama zingine.
I had bled very badly and some other flesh came out.
Sasa ndio akatengeza mambo yake ya kushirikisha dhambi zake.
Now then, she amended her affairs and shared her sins.
Maana hata ushikwe na kifo hiki, hata utakuwa na damu nyingi hizi na nyama zingine kufata, ulitenda nini hii dunia?
Because for you to have this death with you, until you bleed so much like that, and some other flesh to get out, what did you do on this earth?
Hakuficha, akasema hili na hili na hili.
She didn't hide. She said, this one, and this one, and this one.
Hata jana nimeona anafanya kazi za kanisa humu.
I saw her doing some work for the church here yesterday.
Amen.
Amen.
Chasemaje ndugu?
What does it say, brother?
Sikiza tena.
Now listen.
Ukiona wewe umerudiwa, wewe Mkristo wewe umerudiwa rudiwa na maneno ya zamani machafu machafu mabaya,
If you find things are coming back to you as a Christian, so many old dirty things and evil ones come back to you.
magonjwa magonjwa mabaya mabaya yamekurudia.
All the evil diseases come back to you.
Kubali una mambo ambayo umerudi nyuma hapa mbele za Mungu.
Agree you have certain things that backslided before God.
Umudhambi tena sana.
You are very much of a sinner.
Na ukikubali hilo neno, kushirikiana, kushirikiana, unashirikisha si kwa kila mtu,
And if you accept that word and have communication together, communicate together, you share it not with everybody, not with everybody.
si kwa kila mtu. Unaona huyu mtu huyu ni mtu wa Mungu, naweza kumweleza huu ubaya wangu, na akaomba Mungu wake, Mungu wake ataniokoa, Mungu wake ataniponya, na utapona kweli.
Because this person is the man of God. I can inform him my evil nature. And he pray to his God, God will surely save him, me. His God will heal me, and will surely be healed.
Maana yako yanawezekana wanadamu,
Because they're there which are possible with human beings.
yako utakwenda kutibiwa utapona,
They're there when you are treated, you can be healed.
utapona, lakini dhambi haiponi huko.
You'll be healed. But our sin is never healed there.
Dhambi mpaka kwa damu ya Yesu.
For blood, you must use the blood of Jesus.
Dhambi ni mpaka kwa damu ya Yesu.
For sin, you must use the blood of Jesus.
Usemehewe dhambi zako na usemehewe na maovu yako.
You're forgiven of your sins, and you're forgiven your iniquities as well.
Usemehewe dhambi zako kwanza, alafu na maovu yako.
You are forgiven your sins first, and then all your iniquities.
Utamwona Mungu katika uponyaji.
You'll see God in the healing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utamwona Mungu katika uponyaji.
You will see God in healing.
Tena jioni hii hii utamwona Mungu katika uponyaji.
In fact, this very evening, this one, you'll see God in healing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huponywi kwa sababu umeshikana mhubiri wa mkubwa
You are not healed because you've got a senior preacher with you.
hata kidogo.
No. No.
Mhubiri mkubwa ni huyu, usemehewe maovu yako.
That great preacher is this one. You're forgiven of your iniquities.
Zaburi 103.
Book of Psalms chapter 103.
Alafu turudie lile.
And then we repeat that one.
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases.
Mwanzo utafute kusemehewa,
First of all, you look for forgiveness.
uwe na hakika magonjwa yangu haya.
You become very sure that these diseases you have,
Usiku wa leo uwe na hakika hiyo,
this night be sure about that, that I
mimi kumbe ni mdhambi.
so am a sinner.
Nimekumbuka mimi ni mdhambi.
I've remembered I'm a sinner.
Nimekumbuka tena si dhambi tu,
I've remembered again, it's not only sin, I am evil.
mimi ni muovu. Kuna mambo mawili yanakaa ndani yako,
The two things dwelling in you,
yanakaa ndani yako.
they stay in you.
Haya hayajaokoka, haya ni mazima hivyo hivyo.
Now these ones are not saved from. And they are still there, whole as there.
Na sasa nafasi hizi mbili hizi zimekaribisha kila ugonjwa uko hapo.
And now these two chances have welcomed every disease there.
Usidanganyike, kuna dawa itakusaidia.
Don't be deceived that there's any medicine to help you.
Usidanganyike.
Don't be deceived.
Ukikubali msamaha wa damu ya mwana wa Mungu,
If you accept the forgiveness of the blood of the Son of God,
ukubali kupokea Bwana Yesu upya
you agree to receive the Lord Jesus anew, anew,
upya, maana mpaka sasa urudi upya,
because you must be renewed then.
ule upya.
That newness,
Damu ya Yesu ikifanya kazi, magonjwa si kitu.
the blood of Jesus works.
The diseases are nothing.
Udhaifu si kitu.
Weakness is nothing.
Kutoka kila kichwa na mfupa na nyama na damu na matumbo na mapafu na mafigo na mishipa, kila tundu inapona kwa msamaha wa dhambi.
From all the way from the head and the bones and everything and even the kidneys and all the veins, every hole will be healed because of the forgiveness of sin.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu anaangalia msamaha sana.
But looking at the forgiveness very much.
Msamaha.
Forgiveness.
Wewe kule jela,
And while you're in prison,
wafungwa akisikia msamaha wa rais
when the prisoners hear of the forgiveness from the president, they cannot say, I don't have a house there.
hawezi kusema mnajua huko sina nyumba, nilikutoka kitambo sana, hata sijui watu wangu wanakaa wapi, hata huko kazi ya kufanya sina, mimi niacheni nile ugali.
I left that place a long time ago. I don't know where my people stay. In fact, there's nothing for me to do there. They let me stay here and eating the maize meal.
Hata ugali wako huo hakuna siku hiyo,
Even there's no food for you that day.
unakunywa uji wa kusema bye bye,
You drink porridge to say goodbye.
hawakutoi na njaa, utapata mururu wa kwenda kwenu.
They won't take you out while hungry. They give you some porridge to go back home.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu akisema kutoka leo, wewe dada na ndugu, umesamehewa dhambi zako na maovu yako,
If God says from today, a brother and sister, you've been forgiven of your sins and iniquities.
hakuachi uende mgonjwa, anakupa uzima na afya ukafanya kazi.
He won't leave you go there while sick. He'll give you some good life and health for you to work there.
Hiyo ndio kazi ya Mungu hiyo.
That's the work of God.
Akikuhudumia rohoni, msamaha wa dhambi, atakuhudumia na uponyaji pia.
If he ministers you in your soul, forgiveness of sin, he'll minister for you to give you some healing as well.
Hawa wote wanafanya kazi moja.
He does all one job.
Wanakuona wewe usiku wa leo.
He's waiting for this night.
Kwanza, hatua ya kwanza kusamehewa dhambi zako, na hatua ya pili usamehewe maovu yako.
You start with the very first step, forgiveness of your sins. And the second step, the forgiveness of your iniquities.
Oh, hatua ya tatu, magonjwa yote ya kila aina hayana kazi mwilini.
The third step, all the diseases of every type have no work in your body.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Tunakubaliana?
Are I agreeing with one another?
Watu wamemaliza pesa zao,
People have actually finished up their money, brother.
badala uje kwa Yesu,
Instead of you coming to Jesus,
umebeba mfuko humu, una haja ndogo na haja kubwa ziko humu, na umefunga kitambaa hapa kimeenda juu huku.
you have such a bag, you have some urine in it, you have stool inside there also. And you've got your headscarf that is so high up there, moving majestically.
Yenda angaliwa hizo haja kubwa hizo zitaenda mpaka ng'ambo, lakini zinaweza kuishi.
You're going to be examining those things. They'll go even abroad.
Huo ugonjwa unaweza kuisha hapa hapa Mariakani hapa headquarter,
But that disease can get finished right here.
bila kubeba haja ndogo humu, bila kubeba haja kubwa humu, kuchukuana na haja kubwa matatuni mpaka ndegeni, kunamalizwa na damu ya Yesu,
Without carrying any urine in there, without carrying any stool in there, carrying along the stool even in a Europe. It will be finished by the blood of Jesus. Blood of Jesus.
damu ya thamani, damu yenye nguvu, ina nguvu juu ya dhambi, hata kama ni zalana namna gani, hiyo damu ina nguvu zote.
Very precious blood. Very powerful blood. It's so powerful, that blood. Whatever curse you may have, that blood has all the powers.
Haleluya.
Hallelujah.
Inasema tukishirikiana sisi kwa sisi.
It says if you communicate one to another,
Ndio Waebrania umetaja neno kushirikiana.
you see, it is mentioning that word fellowship.
Kushirikiana nini?
What was the communication for? If you have fellowship,
Kushirikiana, unazungumza uizi ambao huyu angejua huyu.
we talk about the thieving that this one would never know.
Hata kama uliua.
Even if you killed, you say, brother,
Ndugu, mimi nakwambia uneno.
I'm telling you something here.
Nakwambia wewe tu.
I'm just telling you, it's just you, just you.
Ni wewe tu. Wewe tu. Mimi nilidanganywa na shetani.
I was deceived by the devil.
Nikakanyaga pale, nikakanyaga pale, nikakanyaga pale, nikakanyaga pale, nikakanyaga pale, kanyaga pale, pale, pale.
I stepped at that place. I stepped on there. I stepped on there. I stepped on there. I stepped on that place. I stepped on that place. There and there.
Oh, ni sadaka pendezayo Mungu.
Huh? It's very pleasant sacrifice before God.
Hiyo ni sadaka pendezayo Mungu.
You say this is a sacrifice that pleases God.
Akakuwa umependeza Mungu, Mungu anasema amani na kila wema na kila heri na kila uzima na kila afya ni yako mwanangu,
Now if you start pleasing God, God says peace and every goodness and every blessedness and every good life and every good health. It's all yours, my son.
yako.
It's yours, my son.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jamani, mimi nilikuwa na mtu wa mashaka
Oh yeah, I had so many problems, very much indeed.
sana sana. Neno uzima sijui.
I never knew anything about good life.
Sengine na nyuma usingizi, watu wanalala.
Sometimes I would be denied to get any sleep.
Hata ikimwona mtu anasinzia hivi,
When people sleep. But I see one sleeping in that,
natamani kama ni kitu cha kuiba nikaibe nitie machoni mwangu.
I covet if it's something I can steal, I go ahead and steal, put in my eyes.
Sema jamani, watu wana raha.
Now people have so much joy.
Wewe unasinzia?
Oh, they're slumbering.
Nataka mahala nipumzike.
Oh yes, you see somewhere he slumbers.
Mimi yani nende nitandike, macho ni
But even if I spread my bed, I stay there, I won't sleep.
mpaka koko koko.
Until the cock starts crowing.
Basi natoka Nairobi ya saa 3, ya saa 4 yanateremka hapa.
The bus will come from Nairobi of 9 o'clock. That one of 10 o'clock. They go down here.
Mimi jicho liko hivi.
But my eyes wide open.
Mbuga zote hizo basi imetembea
All the witnesses that the bus has gone through.
mpaka inakuja hapa, zinapita hapa saa 11
I'll pass it at about 5 o'clock in the morning.
au saa 9, saa 9.
Or maybe it's about 3 o'clock.
Mimi nazisikia hizo zinasema usingizi hapo.
I hear all of them because there's no sleep in my eyes.
Niliposikiza Injili nikatubu maovu yangu, nikaungama dhambi zangu.
When I listen to the gospel, I repented my iniquities. I confess my sins.
Leo kaa kitini nikalala hapo, kafanywa mzee kikombe cha chai hiki.
Today I sit down and I start sleeping there. Oh, all my, there's a cup of tea.
Oh.
I'll say, okay, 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 okay.
Hii dunia heri aliyesamehewa dhambi,
Blessed is the one who's forgiven of his sins on this earth.
heri aliyesamehewa
Blessed is he who was forgiven of his sins.
tena na kusitiriwa hayo makosa yake.
Then, and then all the transgressions are covered.
Huyu ndiye ndugu na dada aliye na heri.
This is the brother and sister who is blessed.
Haijalishi unaabudu kanisa gani,
It doesn't matter which church you worship in.
unaabudu Miracle, unaabudu dini ipi, unaabudu huko mawinguni.
Maybe you worship in Miracle Church, whatever religion you worship in. Maybe you worship in the clouds.
Mimi huja hata ndugu zangu Waislamu hapa wakaniambia nimekuja niokoke.
Even my brethren, the Muslims, do come here.
Mwambia hapana, msikiti wetu uko pale, enda ukatubu dhambi zako hapo hapo, usituletee fitina hapa.
They say, I've come for salvation. I said, no. Our mosque is right there. Go repent your sins right there. Don't bring discord to us here.
Alafu kesho nisimame niliombea ndugu Muislamu.
And then tomorrow I stand up and say, I prayed for a Muslim brother.
Mimi sifanyi hivyo.
I don't do that.
Naambia njoo usikize Injili, na kule kwa ndugu zetu kunahubiriwa Mtume Muhammad na Mola wake.
I say, come, listen to the gospel. And where our brethren are, they preach about Mtume Muhammad and his God.
Anahubiriwa sana ili watu waokoke.
He's preached there very much for people to be saved.
Enda huko ukaokoke.
Go there and be saved.
Basi wanasema Allahu
And they say, Allah Akbar.
na pamoja na hayo enda ukaokoke huko.
And then with all those words, go get saved right there.
Mimi sioni hata ni muujiza huyu ametoka huko na huko amekuja kutubu hapa.
I don't call it a miracle for one coming from that end and coming here to repent.
Sihubiri fitina hizo.
No, I don't preach that antagonism at all.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Mimi najua mahali popote mtu aliyesamehewa, na anasamehewa na nani?
Hallelujah. So I know any place, one who is forgiven, who forgives him,
Mwenye kusemea dhambi aliye na amri hiyo ni Bwana Yesu dunia nzima.
the only one who forgives his sins, the only one with that commandment is the Lord Jesus on the whole world.
Yeye ndiye njia na kweli na uzima.
He's the way and the truth and the life.
Umuoni Baba mpaka yeye.
You don't see the Father until you go through him.
Amen.
Amen.
Na ukisema utamjua kwa alama za misumari,
And if you say, you'll know him by the signs of the nails.
pale kuna waizi wawili, sije ukaenda kwa huyo waizi,
There are two thieves. There were two thieves there. Don't go to one of them.
maana nao wana alama za misumari,
Because they have also the nails, the marks of the nails on them.
sije ukaangukia wao.
Do not fall upon them.
Hapo napo nakuomba ujihadhari.
I'm asking you to beware there also.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hivyo ndugu zangu wapendwa,
Hallelujah. So my beloved brethren,
hakuna lilo gumu kwa Mungu.
there's nothing that's too hard to God.
Mtu akitambua mimi ni muovu,
If one knows that I am evil,
na useme kutoka leo,
and you say from today,
ughairi kutoka moyoni,
the problem we have, problem we had,
ule uongo ni ufanyao ni basi.
all that lies that I commit, that's all.
Mimi Pasaka hii nataka niwe mtu mwingine wa Yesu.
I want to be a different person of Jesus this Easter.
Amen.
Amen.
Nafikiri na sifikiri I just don't think.
And Ninaamini Mungu amenitumia kukupa habari njema za pekee.
I believe God has used me to give you very special good news.
Ndugu mmoja amenijia mhubiri,
One brother who's a preacher came to me today.
nilikuwa nikiwashuhudia.
I was testifying to them.
Naambia sisi wahubiri ni vielelezo,
He told me, what? We as preachers, we are examples.
na wengine wanafanya makanisa kwa masikini.
And some are making the churches be very poor.
Kivipi ndugu?
How is it, brother?
Wakaniuliza kivipi ndugu?
He asked me, how is it?
Sasa ikiwa wewe mhubiri, wewe unahubiri injili na ukifika kwa sadaka
That if you as a preacher, you preach the gospel, and we get to the alms,
unatoa 100,
you give 100 bob.
tena unaenda na 1000 nzima hapo kikapuni hapo, namwambia karani ipatie change.
Then you go in fact with a full 1,000 bob at the basket. To the clerk, give me the balance. Yeah.
Kata 100 hapo,
You just take 100 bob from the 1,000.
maana unajua mama zako huko na ndugu zako,
Because your mothers and your brethren there.
unaregeshiwa change 100 ndio sadaka, wewe mhubiri.
Then a balance is given back to you. All 100 bob, the alms for you, the preacher. What?
Basi hakwenda mbali.
Then you won't have any faith.
Mangale ni shuhudi.
Mangale, do I testify?
Mangale ndio
Mangale is there. Come up here.
huyo. Zamani kwa ngumi umuwezi.
You could never do any boxing with him.
Mungu amefanya kazi.
God has really worked here.
Alikuwa akipiga watu hapa kibanda hasara.
He used to beat people at Kibanda Hasara here.
Ukisikia watu wamepigwa ni Mangale.
People have been beaten by Mangale there.
Anaambia leo leo mimi ni 200 tu
He told me right today, I only give out only 200 shillings.
ndio nitiazo kikapuni. Hii suti hii ni ya kuteka kikapuni 200.
It's the amount of money I put. Now, is this suit to give one 200 shillings in the basket?
Majambazi wa Miracle ndio hao.
These are the bandits from Miracle Church. Huh?
Ona mama nakuangalia vizuri.
You see, our mother looking at you very well. Huh?
Huwa mama anasikitika sana.
No, that's very sad indeed.
Matai, nini, mifuko mikubwa, kila kitu.
They have ties and everything, some big bags and everything. Yeah.
Kikapu cha Miracle Revival Fellowship.
Then a basket of Miracle Revival Fellowship.
Unapona kwa imani hii.
You are healed by this faith.
200 miaka hata miaka 200.
You give out 200 shillings. Every year out, year in, 200 shillings.
Haikiwa wote ni hivi.
Now if all of you do this, then what are the cries for?
Hivyo vilio ni vya nini? Kuna dhambi ya ugumu haijasemehewa.
Of this sin of meanness which has not been forgiven.
200
200 shillings?
ni mifuko mingapi ya unga wakati huu?
Now how many packets of flour this time?
Ndugu anasema mfuko mmoja.
That's one packet. Huh?
Hiyo ni pepo ya masikini.
That's a devil of poverty.
Na ile ukizungu kinasemaje?
And what does it say in English?
Is very very poor.
That's very poor indeed.
Huo mhubiri uko very poor.
As a preacher, you are very poor. Huh? Yeah?
Basi fikiria poor hiyo.
Now think about the poverty then.
Tangu saa hii isiweko pepo hiyo iende.
There should not be that devil anymore. From this time, let it go.
Kwa jina la Yesu. Hata ni heri ukakope.
You better go and borrow.
Lakini uone wewe umefanyia kazi Mungu.
But you find then you've done some work for God.
Umefanyia kazi Mungu.
You've done some work for God.
Na huu ndio wizi huu.
And this is what it is to steal.
Nyumbani mwako unapeleka 1,000, hata 2,000, hata 3,000.
In your house, you take 1,000 bob there, maybe 2,000 shillings, even 3,000 bob.
Lakini nyumba ya Mungu unaleta 100.
But the house of God, you bring 100 bob.
Alafu mwasema mvua inyeshe, ije ifanye nini?
And you want it to rain. What for?
Na nyote muwaizi.
And you are all thieves.
1,000.
1,000 shillings.
Juzi tumekuwa na karamu hapa.
Just recently, we had a ceremony here.
Natoa msichana wangu.
I was giving out my daughter. Oh, what?
Akina Musa Emmanuel ananiambia mimi na njia ya mkato hapa.
The man told me I have some shortcut here.
Nenda kuvaa suti alafu
I go wear my suit and then I just walk across. Yeah?
keti. Urahisi huu ni wa nini?
Why is it? Why do you want such simple things?
Na taxi ziko hapa, taxi ziko hapa 100 Mareni unaenda.
And there's so many taxes here. They 100 bob will take you to Mareni.
Ziko hapa zinangoja, hata pikipiki hata 1000 iishi.
They're here. They're waiting. Even motorcycles. Yeah? You cannot finish up 1,000 bob.
Lakini imepigwa msumari na pepo kabisa hapo mfukoni,
But the thing has been nailed by the devil right in the pocket.
kwamba ikitoka hiyo ni kama roho imeondoka, imeenda mbinguni.
That when that thing gets out, it's like the soul is departed. It's gone to heaven.
Kwa jina la Yesu, pepo za masikini zitoke.
In the name of Jesus. Let the devils of poverty get out.
Wadada wanaenda Mombasa kule, jamani, kuna masuti na mfuko wake uko pale,
Sisters go to Mombasa there. All their suits and her bags there, which were made abroad.
zilizoshonwa ng'ambo, ile imeletewa Wakenya wavae, lakini wewe unatafuta vitambaa vya kushona,
It's brought for Kenyans to wear. But you go for materials to make your suit.
maana virahisi, hata 200 haziishi.
Because they're cheap.
Pepo hiyo iende.
Let the devil go.
Ikiwa kila mtu ana suti yake hapa na pochi, na pochi hata kama haina hata peni, lakini inatarajia mamilioni itaingia.
Everyone will have a suit and it's a past. The person will have 10 cents. But expecting millions to enter there.
Unatembea wewe na kaleso kako tu kutarajia umasikini kwamba utaingia.
You move along with your lasso expecting some poverty to enter there.
Mimi niliambiwa na missionary, huo wimbo wa kuimba ingawa ni masikini ukome.
I was told by missionary, that song you're singing, that even though I'm poor, let it cease.
Sasa nina budget sasa.
Now I've got a budget now.
Na ilikuwa Biblia naiweka kwa mfuko wa ngano.
And when the Bible then, I put it in a packet of wheat flour.
Na naenda Mombasa kuhubiri, Biblia iko ndani ya mfuko wa ngano.
I'm going to Mombasa to preach in a packet of wheat flour.
Washirika wanapokea mfuko wa unga kwanza, kumbe ni Biblia.
And the followers will receive that packet of flour first, and yet it's the Bible inside.
Kutoka kwa mfuko mpaka kuingia.
From that packet up to entering into,
Oh, hallelujah.
hallelujah, amen.
Amen. Zaburi 34
Book of Psalms chapter 34,
6 6 6, ndugu zangu.
verse 6. Verse 6. Verse 6, my dear brother. What?
Nikasema huyu amenipa ujumbe huyu.
I said, this one's giving him a message.
Mangale, hata yeye mwenyewe anasema mimi ni mhubiri ambaye ninahubiri injili sana kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote.
Mangale. In fact, he's saying, I preach the gospel very much, in fact. Wholeheartedly and with all my strength.
Huko Uganda nimehubiri, ameleta vitu vingi kwa injili yake na wengi wamebarikiwa sana, lakini yeye analia, analia, nyumba sina, ni nyumba yangu sina, nalala nyumba mbovu.
I preached in Uganda. He's brought here so many things here. And many people have been blessed very much. But he's crying. He's crying, I don't have a house. I don't have a house. I sleep in a very bad house.
Kumbe wengine ni haki yao, wanamwibia Mungu.
And there's some, that's their right. They're stealing from God.
Tusomee ndugu.
Look for us, brother.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na tabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Unaona, mtu masikini anaita, lakini kuna wengine ni masikini jeuri.
You see, any poor man will call. But there's some, they're very poor, but very rude.
Hata kama ana shida hujui, hana hiki hujui, ni mtu tu kunungunika tu.
Even if he has a problem, we don't know him. He doesn't have this, we don't know. He's a man who just murmurs.
Lakini masikini utamsikia anaita, anaita Mungu, anaita Mungu, anaeleza ndugu zake, msinione hivi, mimi muniombee, hali yangu si nzuri.
But a poor person, you'll hear him calling. He calls upon God. He calls upon God. He calls his brethren. Oh, do me like this. Pray for me. My situation is not good.
Anatafuta Mungu, ana ndururu yake unaiona kwa Mungu, ana kuku wake unamwona kwa Mungu, ana mahindi yake unaiona kwa Mungu, ana maharage yake unaiona kwa Mungu, ana bidii.
Go stop, and you'll remember God. And then whatever you have, bring to God. He has his hand, bring to God. If he's got anything of his, bring it to God. If he's got any place, bring it to God. He is so diligent.
Bwana atakuokoa na shida zako zote.
The Lord will deliver you from all your troubles.
Kuna wokovu utokao kwa Mungu katika shida.
There's salvation from God in your troubles.
Kuna wokovu utokao kwa Mungu katika tabu.
There's salvation from God in the problems.
Maana masikini yake ni tabu.
Because the poor man's thing is just trouble.
Hata umweleze nini mtu ana tabu tayari huyu.
Whatever you inform him, this man is already in trouble.
Huyu mtu ana tabu tayari huyu.
This man is already in trouble.
Lakini anaita.
But he's calling.
Anaita.
He's calling.
Yuko Tanzania anaita.
If you look at him, he's calling.
Yuko Uganda anaita.
In Uganda, he's calling.
Yuko Amerika anaita.
Maybe he's in America, he's calling.
Yuko nchi gani anaita.
Wherever he's in Uganda, he's calling.
Yuko Kenya anaita.
He's in Kenya, but calling.
Bwana atasikia.
The Lord will hear.
Na Bwana akisikia ni basi.
And when the Lord hears, that's all.
Oh, ni basi.
That's all.
Hata watu wakatae, Bwana amesikia.
Even if people refuse, the Lord has heard.
Hata watu wapinge, Bwana atasikia.
Even if people oppose it, the Lord has heard.
Hata watu wanung'unike, Bwana atasikia.
The Lord has heard.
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 Wapende wasipende, Bwana atasikia.
The Lord surely hear.
Oh, yule mtu alikuwa na tabu kule Mombasa, kule Malindi, kule Nairobi, kule Uganda, kule Tanzania.
Hallelujah. That man was in trouble in Mombasa, in Malindi, in Nairobi, in Uganda, in Tanzania.
Bwana alisikia.
The Lord heard.
Bwana alisikia, ndugu zangu.
The Lord heard.
Bwana alisikia.
The Lord heard.
Tena
He healed him.
alikuwa akiishi nyumba za kupangisha.
Who's living in rented houses.
Leo ana nyumba yake jamani.
Today, has his own house there.
Oh, ana nyumba yake.
Oh, he's got his own house. He has his own house. He has his own house.
Mji wake.
He's got his own home.
Nikasema, Bwana alisikia.
Yeah? Oh, the Lord had.
Mtoto wetu siku hizi anafagia nyumba yake.
Our children these days, he's sweeping his house.
Amejaza viti, vinanda vinalia.
He's filled it with chairs. Rich.
Mtu hata ana peni hana,
One has nothing.
hata cha kununua mkate hana, lakini hasikii mtu.
Has nothing to buy bread with, but doesn't hear anyone. What?
Hata ukitaja mambo kama asema wewe Bwana,
When you say such words, he says, no, what are you doing? So what are you saying?
unajua Mwenyezi Mungu asipokujalia dunia hii.
You know, if the Almighty God doesn't enable you on this earth,
Ni kweli, lakini mpaka Mungu akujalie.
it's true, but God has to enable you.
Mwenyezi Mungu akikujalia hiyo hata ni mara moja tu.
The Almighty God to enable you. If he enables you, that comes to you at once.
Haya, mtu ataita huyu.
Now, will this man call?
Kusudia mkutano huu.
Be determined in this crusade.
Hali yangu hii jamani.
This state of mind here. Yeah?
Hata situmikii Mungu.
In fact, I don't serve God. Yeah? And yet, if you call, God will hear you.
Kumbe ukiita Mungu kusikia. Na acha kitanda changu naenda magotini, Mungu.
You leave your bed, go kneeling down, say, oh God, God, open the door for me.
Mungu, unifanyie mlango. Hata mimi nami nishike ng'ombe, nishike mbuzi, nitolee Mungu hata kuku.
For me also, to give out my cow, my God, maybe a hand to God.
So nikaenda kwa mwanzilishi na shilingi 100 jamani.
That's why I went to the founder mother with 100 bob, dear.
Tena natafuta change.
And I wanted to change it, in fact.
Nikaenda dukani natafuta change.
I went to the shop, one wanting change.
Niambia mwenye duka,
I told the shop owner,
kuna betri hapa.
do you have batteries here?
Betri?
Batteries?
Nataka betri.
Battery.
Hakuna betri.
You don't have any batteries.
Sauti kanijia.
This voice came to me.
Hata uende kwa mama mwanzilishi umpatie 50.
Don't go to the founder mother, give her 50 shillings.
Mama mwanzilishi ukampe 50.
The founder mother, you give her 50 bob. Oh yes, yes, now what?
Sasa hii ingine ni baki hapa.
So that I might get some balance here, yeah?
Nikaenda.
I went.
Hodi, karibu karibu mwanangu.
Knocking. Welcome, welcome, welcome.
Una nini sasa?
What was wrong with you this time?
Nilikuwa nimekuja.
No, I've just come.
Nikafunga kamia kangu.
I tapped my 100 bob and gave it to her. She said, what?
Si miaka miwili.
It's not 2 years?
Miaka karibu 20 hata zaidi kuchukua mia ni mpe mama mwanzilishi.
About 20 years. And what more? Taking her up to the founder mother.
Kiongozi wa kanisa si alimaka.
The leader of this church was amazed.
Akasema, kuna nini leo?
What? What's there today?
Nimesikia nije nikupatia leo.
No, I just had to come give it to you. What? Huh? Okay.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Kusema hivyo nilisikia kitu
When she said that, I had something very cool in me.
ulo masikini ulipigwa ukafa tangu siku ile.
All the poverty was beaten and died from that day.
Maana hiyo mama alisema hata nimeshangaa.
Because Arnold said, in fact, I'm wondering.
Nimeshangaa.
I'm so wondering what.
Maana ni kama vile shimo la fisi, basi uone mbuzi inatoka humu.
Because like seeing a God coming out of the den of a hyena. What?
Imetoka humu shimoni mwa fisi, mbuzi.
A God having come out of the den of a hyena?
Kuingia inaingia, lakini kutoka.
It can get out in, all right, but getting out, that's how my life was.
Ndivyo ilikuwa maisha yangu. Kuomba omba, kuomba, kuomba omba, kuomba omba, kuomba omba.
Begging. Begging here and there.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi, mimi hata kule kuomba kunyamaza ndani kabisa,
Begging here and there. I'm so grateful to God the founder that I don't have anything like begging anymore now.
kufanya kuponywa na kusamehewa.
In fact, I was healed and forgiven.
Nilijua ni mudhambi.
I knew I was a sinner.
Mudhambi tena walana ya ugumu.
A sinner and cast with meanness.
Basi usiwe mgumu kwengine, hata kwa Mungu.
Then you can be mean somewhere else, but not at God's place.
Sasa utaomba upewe na nani?
Then who will give you even if you pray?
Ndio Yesu akahubiri kwamba heri kutoa kuliko kupokea.
That's why Jesus preached that it's blessed to give out than to receive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo njia, ndugu zangu, ya sisi wa Afrika kupona katika umasikini wa kila aina.
That's the way, my brethren, for the healing of us as Africans from being healed from poverty, poverty of every type.
Unapona maana ulianza kwa MUSA IDDI.
It gets healed. Because it started from MUSA IDDI.
Ukiwa ulianza kwangu, hata ule wako si kitu.
If it started from me, even yours is nothing.
Wangu ule ilikuwa ile ni neno mbaya sana la kufanya mtu hata jinyonge,
Mine was a really evil thing to make one to strangle himself, be rejected in the whole house.
kukataliwa nyumba nzima. Lakini kuita Mungu, kuita Mungu, kuita Mungu, kuita Mungu, kuita Mungu, Mungu akaitikia.
But calling God, calling upon God, calling upon God, calling upon God, calling upon God. God responded.
Hata leo anaitikia tena, anaendelea kuitikia.
Even today, he's still responding. And he's continuing responding.
Haleluya, haleluya. Nikiona shati zenu, viatu vyenu, soksi, sabuni, vitu mnaniletea, nasema Mungu anaitikia.
If I while seeing your shirt, your shoes, the socks, the soap, the things you bring to me, I say, oh, God has responded.
Anaitikia Mungu, anaitikia Mungu, Mungu wa mwanzilishi anaitikia, anaitikia kweli, anaitikia.
God is responding. God is responding. God is responding. He is responding. He's responding.
Anasema ninaitikia Musa, ndio naona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
I says, I'm responding, Moses. Because you see this and that and that one.
Hata unafunguliwa mlango wa gari, nasema Mungu ameitikia.
This and that and that. Then when the car door is opened, I say, God has answered.
Sivyo? Mungu ameitikia.
Not the devil. It's God was responding.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa ikiwa mhubiri yule anaweza kutoa 200 hizo sadaka,
Now if this preacher can give out 200 shillings for his alms,
naambieni ama kanisa tutajenga saa ngapi?
tell me, when shall we build this church?
Tutahubiri Uganda saa ngapi?
What time shall we preach in Uganda?
Mkutano kama huu tunaweza kuulisha namna gani?
How do we feel such a crusade then?
Tunahitaji mboga za kila aina.
We need every type of relish.
Mama mmoja juzi akanambia magunia ya mchele karibu 20.
One lady told me the other day, 20 bags of rice
Warafiki zangu tu wanakuja kiabudu hapa.
from our friends who come to worship here.
Wanakuja hapa, wametoka saluni, wanakuja kusikiza Injili.
They come here. They come from salons. They come to listen to the gospel.
Juzi mmoja akanambia ni nani na mchele?
The other one told me I have rice.
Na mchele.
Rice? Yeah?
Ananitajia mchele kwa nini huyu?
Why did she mention rice to me?
Si nyinyi mnakuwa na makusanyiko makubwa na mchele.
But you have some big gatherings, yeah? I have rice.
Tuletee.
Okay, bring it to us.
Sema leteni lori.
They bring a lorry.
Mchele magunia 20 yako hapa.
20 bags of rice right here.
Kwa sababu ya nyinyi ndugu zangu, mule mchele na mambo mengine mtakula wageni wetu.
Because of you, my brethren, that we may eat rice and so many other things, our guests.
Kwani hayo ungeyasikia wapi?
Where will you hear those things?
Kama ungekaa huko Mungu.
Had you stayed in your home?
Umeyasikia maana umekuja kwa ushirika.
Hallelujah.
You've heard because you come into this fellowship.
Hallelujah. This fellowship.
Hili ni neno linalopendeza Mungu.
Communicate, my dear friends. For this something pleases God.
Ushirikiano ndugu fellowship. Mbona mtu akizikwa kila mtu anakuja kuhudhuria?
Why is it that everybody attends where one has a burial?
Ni harusi kila mtu anakuja pale.
It's a wedding, everybody comes there.
Ndio tuwe na desturi ya wengine.
That's why we should have the manner of others.
Umuongo shirikisha, mbona mimi ni muongo, wengine walifanya nini hata wamepona uongo?
You're a liar? Share with somebody else. Why am I a liar? What did other people do for them to be healed out of that lie?
Nakwambia kumbe wa ndugu ngele muongo.
They say, what? So you are still a brother. You're still a liar, brother.
Enda uone mhubiri ni pepo ndugu.
Go see a preacher. That's the devil, brother.
Unatolewa pepo, unakuwa mtu wa Mungu.
The devil is cast out of you. You become a man of God.
Siku moja nilikuwa
When I was a stranger somewhere,
mgeni wa ndugu mmoja huko
I guess of a certain brother there, just at our place here.
hapa kwetu hapa. Nikawa kibarua kibarua, akanipa nyumba yake nikakandika.
I was doing some hiring job somewhere. He gave me his house. I met.
Sasa ndugu ameenda kazini, dada ndiye yuko pale.
When the brother gone to work, the sister was sealed, was at the house.
Mimi ni kijana mdogo sana.
I was a very young man then.
Basi
You okay?
huyo dada akaniambia, si umechoka we ndugu?
The sister told me, you're tired, brother, aren't you?
Dada nampenda Yesu.
She was sister who loved Jesus.
Nimechoka.
Oh, yes, I'm tired.
Ingia kitandani kwetu pale ulale.
Go get into our bed there and sleep.
Nikaenda hapo na michanga yangu.
I went there full of soil.
Sijalala kitanda kama hicho.
I've never slept in such a bed.
Magodoro, mapilo.
There are so many pillows and a good mattress.
Masikini wa Mungu, sijui kwa nani.
Poor man of God.
Naja twangwa Injili.
Then the gospel will come after me.
Watu wamejaa, wamefurahi, wametoka kwa nyumba zao nzuri.
When there are so many people, they're so happy. They've come from their good houses.
Mimi nalala nyumba za watu kumbe nakwaza.
And I sleep in people's houses and yet I'm offending.
Akaja akamweleza missionary.
The man came and informed the missionary.
Asema leo ningepiga mtu.
He said, I would have beaten somebody today.
Huyo ndugu Musa yule ningemtandika, hata ni Mungu amenishika.
That brother Moses there, I would have beaten him, but this God was helping me.
Amefanya nini?
What has he done?
Nimetoka kazini na mkuta mtu anangoroma kitandani.
I was on my job, I saw somebody snoring.
Tena akaniita, Bwana asifiwe ndugu.
And then he was saying, praise the Lord, brother.
Asifiwe sana.
Oh, let him pray so much.
Kumbe naniwazia ngumi.
So I was thinking, we're just about to box me, and I didn't know that.
Mimi sijui. Hasa missionary akajua, ngoja.
The missionary knew, wait.
Mimi naona Biblia inafunguliwa vizuri.
I saw Bible being opened very well.
Sasa akauliza mkutano.
Then he asked the multitude,
Wapendwa, kwa mfano
oh, for example, my dear brethren,
mimi nikaribishe ndugu hapa kwa mfano, halafu kidogo hivi alale kitandani mwangu.
I welcome a brother here, yeah? And then, after a little while, he sleeps in my bed.
Hiyo ni kweli wa ndugu au si kweli?
Is that okay, my brethren, or what?
Mkutano asema si kweli.
The whole multitude say it's not good.
Nikajua hakuna mwingine,
Then I knew there's none other.
hawa hawalali vitanda vya watu hapa,
These ones don't sleep in other people's beds at all.
ni mimi.
It's just me.
Kumbe ni dhambi.
So it's a sin.
Nililia mimi,
I really cried.
nililia. Watu wanaomba, mimi nalia, maana sijui ni mgeni.
I cried. When people are praying, I was crying. Because I didn't know I was still young and very, very, very.
Kumbe kulala vitanda vya watu ni si vizuri.
So I sleep in people's houses and it's not good, people's beds.
Masikini mimi, nitapata mji wangu lini mimi?
Oh, poor me, I'll get my home. Oh.
Kutoka hapo nikamwambia missionary, ni mimi, sikuficha, ni mimi nimefanya hivi.
When I got out of the place, I told missionary, I didn't hide it. I said, it's me who has done that.
Musa ni mbaya, usifanye tena.
Moses, that's very bad. Don't do it again.
Haya, nimeacha, lakini mji sina.
Okay, I've left it, but I don't have a home.
Ni mbaya kweli, mji sina.
It's so bad, all right, but I don't have a home.
Nikitoka mkutanoni ni lazima ndugu wanikaribishe.
When I leave the crusade, a brother must welcome me.
Sina pa kulala, baba hana nyumba, na mimi nimekuwa mtu mkubwa.
I have nowhere to sleep. My father has no house. And I become a big boy.
Kulala pamoja na wazazi wangu ni aibu.
Sleeping together with my parents is so shameful.
Mungu amenisaidia hivyo, nimelia machozi hivyo, leo niko gorofani.
God helped me that way. I shed so many tears like that.
Mungu
Today I sleep in a story house up there.
leo niko masikini huyu aliita Mungu, Mungu akamuokoa.
This poor man called about God and God delivered him.
Nilipata hili andiko kwa hali yangu nilikuwa nikiishi mimi.
I followed this scripture Because of the state I was living in.
Ndio nikasoma Biblia nikafikiria hili.
That's why I read the Bible and I got to that point.
Na nikasema, Mungu, sitalaumu mtu hii dunia, nitalilia umasikini wangu mpaka utakaponiitikia useme nimesikia Musa.
And I said, oh God, I'll never blame anybody on this earth. I cry upon you because of my poverty until when you come back to me and say, I have heard Moses.
Leo nami nakula vilivyokuwa vikiliwa na wenzangu.
Today I'm eating what my other people used to eat.
Mungu husikia masikini.
God hears at the poor man.
Haijalishi ukoje, haijalishi wewe nani, haijalishi ulifilisika vipi, haijalishi wewe uko vipi, Mungu anaweza kukusikia leo, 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 leo na kuendelea.
It doesn't matter how you are. It doesn't matter who you are. It doesn't matter how bankrupt you are. It doesn't matter how you are. God can hear you right today. Right today, He can hear you. Right today.
Nyumba haina moto iwe ya moto.
House that has no electricity.
Nyumba haina mfereji iwe na mfereji.
The house has no tap today, it has a tap.
Maisha mema yote yako mbele za Mungu.
All the good life is just before God.
Mungu anataka kujua kilio chako ni kilio gani.
All God wants to know is your cry. What type of cry do you have?
Pengine unalia kilio kibaya.
Sometimes you cry very badly.
Oh, singepatwa na shida hii ni mtu.
I will never get these problems because of so-and-so.
Singepatwa na hili nimerogwa.
It's because I was bewitched.
Singepata naye watu wana fitina.
People have so much discord.
Watu wananionea.
People are oppressing me.
Ndio sababu sipati hivi.
That's why I don't get this.
Niliambiwa sinungunike mtu.
I was told don't murmur against anyone.
Hata ukatajwa na nini.
However badly you're mentioned.
Nikawa mgeni wa ndugu fulani.
I was a guest to a certain brother.
Ni mezani jamani saa 6 mchana.
I was at his table at 12 noon in the afternoon.
Haya tukafunga macho kumaliza.
Okay, close our eyes, and after that,
Nimemega tonge la kwanza na nyama tena.
I'd taken one, the first lamp with some meat as well.
Huyo ndugu akaniambia, hebu sikiza kwanza.
The brother told me, now listen, what do I listen to?
Nisikize nini? Biblia inasema
The Bible says, okay, now you see the gospel again, and we are eating here.
imekuwa injili tena tutakula. Biblia inasema usiwe kikwazo.
The Bible says don't be an offense.
Ukija nyumba ya mtu uje mwezi mmoja, miezi mingine usije.
If you come to anybody's house, you come in 1 month, but the other months don't come here.
Ai.
Oh, what's that?
Sasa masikini mimi nisiye mbele na nisiye nyuma.
Then poor me was nothing forward and nothing behind.
Niko katika kazi ya kuita Mungu
I'm in a job of calling God
anisikie na mimi nipate changu na cha kukaribisha mgeni.
to hear me so that I may get my own and something else to welcome the guests with.
Haya nikianza kusema sima yako kula mwenyewe,
Now if I start saying, you eat your food, then
nitakwenda kula wapi?
where shall I eat?
Nikamwambia kweli ndugu, ni kikwazo,
I told me, brother, actually it's an offense.
hata imeandikwa hivyo.
In fact, that's how it was written.
Mpaka fu
Until I finished it,
masikini shujaa
a very brave poor man
aliyekomaa.
who is matured.
Unaona?
You see?
Sasa nikiteremuka hapo chini, nateremuka, niko gorofani hapo, nateremuka nikisema haya yote ni kwa kuwa mimi Musa sina mbele sina.
Now when I went down from that story house, I go down. I'm in a story house then. I'm going down while saying all these things. It's because, Moses, I'm so destitute.
Singeambiwa hivi ni umasikini wangu mimi,
I've never been told this thing. It's because of my poverty.
lakini nimeshiba.
But I'm satiated.
Huyo mtu simlaumu.
I didn't blame that man.
Juzi aliniomba mbegu ya mahindi,
He came us borrowing seeds for maize the other day.
ameishiwa sana, ile kazi alifutwa,
He's so completely bankrupt. He was sacked off that job.
akaja kwangu hali ya kusikitisha sana.
He came to me in a very sad way indeed.
Wewe leninyima sima na sima na naomba mbegu ya mahindi ukapata sima tena.
You who didn't give me food, today you want seeds, you get some more food?
Sikumjibu hilo.
I didn't ask him like that.
Mwambie mama watoto, huyu mzee wangu ampatie mbegu.
I told my wife, give seeds to this old man.
Yaani maana yake msichoke kutenda mema.
It means never get tired of doing good things.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu asikii mwenye dhambi.
God doesn't hear a sinner.
Na tena umasikini nao Mungu hautaki kwetu.
And again, God doesn't want any poverty with us at all.
Kama unalilia dhambi, lilia umasikini nao kutoka.
If you're crying for sin, cry for the poverty to get out of you also.
Na unakutoka kwa kutumikia Mungu.
And to get out of you by serving God.
Ukija mahali kama hapa, unakuendelea usikie kupeleka injili kwa hiari yako mwenyewe kila mahala.
When you come to a place like this one, and going on, you here take the gospel forward with no weakness everywhere.
Uinue kazi ya Mungu.
So they may raise and uplift the work of God.
Utumikie Mungu kwa mifuko yako.
You serve God with your livestock and your best.
Utumikie Mungu kwa mali yako.
Serve God with your wealth.
Mheshimu Bwana kwa mali yako.
Honor the Lord with your possessions.
Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
And that's when your barns will be filled with plenty.
Mungu anataka uwe na ghala.
God wants you to have a barn.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa nini niwaambie haya yote?
Why should I tell you all those things?
Maana Mungu anapendezwa na ushirikiano.
Because God is pleased with fellowship.
Ikiwa Mungu amekutendea jambo, uwaambie wenzako washirikishe na wao.
If God has done something for you, you tell others and share it with them.
Kesho mtaona haya ambayo Mungu amenifanyia mimi na nyinyi atawafanyia pia.
Then we say these things tomorrow, which God has done for me, and He'll done to you as well.
Ndio sababu nawashirikisha.
That's why I'm sharing this with you.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Niendelee nimalize injili yangu.
Do I go on or finish up?
Amen.
Amen.
Lakini nimetaka kuwakumbusha kwamba
But I'd like to remind you that, yeah,
afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake, usidanganyike, utafanikiwa.
whoever hides his sins, whoever hides his sins, don't be deceived, that will prosper.
Mungu hachanganyi baraka zake na huzuni.
God doesn't mix up his blessings with sorrows.
Hachanganyi.
He doesn't mix them up.
Akubariki tena na huzuni.
He blesses you with sorrows too.
Akubariki tena unajikuna.
He blesses you while scratching yourself.
Matumbo yakata, mgongo wauma, huna uzima.
And the stomach is cutting. And the backbone is aching. You have no good life.
Wewe unaficha dhambi.
You must be hiding sins.
Shirikisha hali yako, shirikisha.
Share your state with somebody else.
Mbona yule Bartimayo alishirikisha?
And why is it the Bartimaeus shared it?
Akashirikisha.
He shared it.
Hata wenye ukoma 10 wakashirikisha.
If the 10 lepers shared it.
Tukae hapa tuseme Yesu Bwana mkuu.
Let's be here and say, oh, Jesus, the great master.
Wakamshirikisha Yesu
They share this thing with Jesus.
ukoma wao, wakatakasika wakienda.
And their leprosy. They were cleansed while going.
Usifiche dhambi zako humu.
Do not hide your sins here.
Ungama na tena ushike kazi nyingine ya kuziacha.
Confess. And then do this other job of forsaking them.
Kuziacha.
Forsaking them.
Kuziacha, ndugu zangu.
Forsaking them, my dear brethren.
Utapendeza Mungu kwa sababu Mungu anapendezwa na wanaotubu.
You'll please God because God is pleased with all those who repent.
Mkitubu mashetani wanakimbia.
Once you repent, all the devils run away.
Hata huna haja uwekewe mikono.
You don't have to have any hands kept on you.
Kule kusikitika na uovu wako, kusikitika na dhambi zako, kusikitika na ugumu wako, kusikitika vile ulivyomwacha Mungu, huna amani.
That being sad with your iniquities. You are sad with your sins. You are sad with that meanness you have. You're sad because you left God. You have no peace.
Sasa mrudie Mungu kwa kusikitika na kuzingatia, muujiza utafanyika wa ajabu maishani mwako.
Now return to God. It's very sadly. And then you come to yourself. A very wonderful miracle will be performed in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusimame.
Let's stand up then.
Yesu ni njia na ni kweli na ni uzima.
Jesus is the way, and is the truth, and is the life.
Ni njia na ni kweli na ni uzima.
He's the way, and the truth, and the life.
Ni wewe uje kwa njia, si yeye akufate huko.
You just come by the way. He doesn't follow you there.
Yeye ni njia.
He is the way.
Sasa kwa moyo umrudie kwa moyo.
Not by your heart. You return to him in your heart.
Masikini anaita Mungu.
A poor man calls upon God.
Mbona umekuwa masikini jeuri?
Then why are you rude, poor man?
Kusema nikifanya hivi mimi nitapata wapi?
Saying, if I do this, where do I get this other thing from?
Nikwambia imani ni kutarajia.
That's why I'm telling you, faith means expecting.
Tarajia msamaha wa dhambi, utarajie afya, utarajie uponyaji, utarajie amani, utarajie hata Mungu akubariki, utarajie hata Mungu akuinue, utarajie uwe mhubiri wa kimataifa, si Kenya peke yake, mhubiri wa kimataifa.
Expect the forgiveness of sin. You expect good health. You expect the healing. You expect peace. You expect even God to bless you. Expect God to raise you, to uplift you. Expect to be an international preacher. Not only Kenya, an international preacher.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Muko hapa wahubiri wa kimataifa,
You hear the international preachers, but they're all cowards.
lakini waoga waoga, na uoga nao ni dhambi.
And cowardice is sin.
Mungu hakutupa roho ya uoga, kutupa roho ya nguvu ili tumtumikie.
God never gave us a spirit of fear. He gave us a very strong spirit so they may serve him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, nakushukuru kwa usiku huu ambao umetupa Bwana, jioni ya pekee, jioni ya pekee. Mungu umetujalia Baba. Nashukuru kwa neno lako umelituma katika mioyo hii, na umeahidi Bwana halitarudi bure, litatimiza mapenzi yako vile umelituma kwa yule ndugu, kwa Kwa yule dada, wajalie watu wako kusikitika kwa maovu yao, kusikitika kwa dhambi zao, kusikitika kwa laana zao, kusikitika kwa umasikini wao, ili ee Bwana wakulilie, na waliokulilia siku za Biblia uliponya shida zao, uliponya mashaka yao. Nawe ni wewe yule jana na leo na hata milele. Naamini unaenda kufanya, naamini unaenda kutimiza, maana umezungumza na roho hizi Bwana, waenda kutenda jambo jipya maishani mwa wote waliosikia na kuamini na kusadiki. Mungu uliye ndani mwanzilishi, ninakushukuru kwa hilo Baba, asante kutenda. Ndugu zangu, nyenyekea kwa Mungu.
My brethren, humble yourself to God.
Wewe unayelala mahala, unayekula visivyoliwa, unayeshiriki ambayo si haki yako,
Who sleeps at a place, who eats unedible things, who partake things which are not your right.
mwenye dhambi hasikiwi na Mungu.
Any sinner is never heard by God.
Ana heri aliyesamehewa.
Blessed is he that has been forgiven.
Hivyo ukiona huna heri, ni ishara ya kwamba kuna uovu hujasamehewa, kuna dhambi hujasamehewa, kuna laana hujasamehewa, kuna uovu hujasamehewa.
So when you find you have no blessedness, it's a sign that you have iniquities which have not been forgiven. There's a sin you have not been forgiven of. You have a curse that has not been forgiven. You have iniquity which has not been forgiven.
Ndio unapona mara unarudiwa.
That's why you get healed and then the thing returns to you.
Yule aliyekuwa birikani katika Yohana, Yesu alipomuona katika sinagogi alimwambia, angalia, umekuwa mzima,
That one was at the dam. In John, when Jesus saw him in a synagogue, he told me, now look, you become whole.
usitende dhambi tena, lisije likakurudia jambo leo baya zaidi.
Do not commit any sin anymore, lest the worst thing comes back to you.
Ukiona ndugu na dada una hali mbaya zaidi, una maisha mabaya zaidi, una kazi mbaya zaidi, si bure ndugu yangu, si bure mama yangu, si bure dada yangu, si bure kijana.
If you see a brother and sister, you have a very bad situation. You have a worse type of life. You have a very bad job. It's not in vain, my brother. It's not in vain, my lady. It's not in vain, my sister. It's not in vain, young man.
Kuna dhambi iko ndani yako, kuna uovu umeurudia, kuna dhambi umeurudia, ndio unaona hali yako imekuwa mbaya zaidi.
There's a sin in you. There's iniquity that you return to. There's a sin that will repeat it. That's why you find the situation being so worse.
Kuna hali ya uovu umeirudia.
There's some worse iniquity that's come back to you.
Ukimrudia Bwana usiku wa leo kwa hilo, damu ya Yesu tayari itafanya kazi ndani yako, utatakasika roho na mwili.
If you return to God this night by that, the blood of Jesus is ready to work in you. You'll be cleansed the soul and your body.
Hebu tumwombe Bwana Yesu.
Let's pray the Lord Jesus then.
Rudie Mungu kwa dhambi na kwa masikini wako.
Return to God through the sin and in your poverty.
Sante Mwana wa Mungu, jina lako litukuzwe Bwana.
Thank you, Lord, Son of God. May your name be glorified, Lord.
Sante kwa ujumbe huu Baba, tunakushukuru. Manuel, tufunge ibada.
Baba, ninakushukuru tena jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kutujalia Bwana kusikia ujumbe huu wa jioni ya leo. Mungu Baba, ninakushukuru maana umeona unyonge ulioko Bwana ndani yetu. Baba, ninakushukuru kwa huo uwezo na nguvu nyingi ambazo umetia ndani ya mtumishi wako Baba jioni ya leo. Mwokozi Yesu, asante Bwana. Ninalokuomba Mungu wa mwanzilishi, mfunike mtumishi wako, mfunike mwanzilishi wako Baba, ufinike watu wako Baba, ambao wamekusanyika mahala hapa, na ni kwa ajili ya jina lako Mwana wa Mungu. Ninakushukuru, nina hakika Bwana pande zote utalinda watu wako Baba, hata wale watakaosafiri na wale watakaobakia. Nina hakika Mungu Baba unamsikia mtumishi wako, hivyo Baba utakuwa na watu wako popote pale. Ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, nina hakika Bwana kwa ujumbe huo nimeweka huru watu wako. Asante, asante Bwana Yesu kutenda na kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. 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 Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haleluya. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Haya, makelele kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mungu amesikia maombi, amesikia maombi ya mchungaji wake, amesikia kilio chako, amesikia machozi yako. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Wapende wasipende, Bwana Mungu amesikia. Wapende wakatae, Bwana Mungu amesikia. Wapende wapende, Bwana Mungu amesikia. Haya, makofi, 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 makofi kwa Yesu.